BinaTV, BinaTV tuko sawa kwenye huku nyuma. Sawa, kutoka HQ EFM tuko na super producer kwenye upande wa Singeli, pia kwenye upande wa Bongo Flava. Tunamzungumzia Kenny. Ukisikia ayo Kenny, huyu hapa. Mambo vipi?
Kama kawa bro.
Mzima ndugu yangu.
Unyama.
Umepoa sana.
Ah, kama kawaida yangu.
Sawa sawa. Ukiwa kama official producer wa artist kibao, lakini tukizungumza Meja, mara nyingi tumekuwa tukikuona uko na Meja sana, lakini umefanya kazi za mastaa kibao wa Singeli, na wewe ndo tunasema ndo producer ambao umepata tuzo ya Kili Music Awards. Umetuwakilisha vizuri sana ndugu yangu.
Asante sana bro.
Sawa, tuzungumzie kwanza upande wa kazi zako. Kenny, umekuwa na mafanikio makubwa sana na ndo producer ambao unamiliki magari mengi Tanzania. Tukupe maua yako ndugu yangu.
Asante, simuona nimeingia nayo pale. Yeah bro.
Sasa mziki wa Singeli sasa hivi una pesa nyingi sana. Tumeona hadi mastaa wakubwa nao wanafanya Singeli sasa hivi. Singeli watu wanafanya show nje na wanapata show. Tuzungumze mziki wa Singeli umekuwa kiasi gani na unauona wapi sasa hivi?
Eh bwana, kwanza napenda kwanza kushukuru EFM kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya EFM, kwa sababu leo kuna kitu ambacho wamezindua kikubwa sana. Kwa hiyo hao ndo wamefanya, wameipa thamani muziki wa Singeli, na tunaona baadhi ya media nyingine wakichukua pia kutupa thamani. Kwa hiyo tumefanikiwa kiasi kikubwa kwa sababu muziki umechukuliwa na watu, wameubeba, wameinua mpaka sisi tunaingiza pesa nyingi, tunamiliki magari, tunafanya kila kitu kwa sababu ya muziki wa Singeli. Yes.
Leo tumeona September 11 ile pale. Hii hauijui, lakini tumefika hapa tumeona kweli hii kweli tulikuwa tuijui. Mavipindi yamefanyika kwenye utofauti na tumeona kabisa Majizo kweli amepania. Studio tumeiona ni studio ambayo tunaweza kusema Tanzania hakuna studio kama ile. Huyu hapa Kenny ana neno gani la kuzungumzia kwenye?
Eh bwana, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sijui, nakumbuka tulikuwa hii Kizimkazi Zanzibar, tulikuwa na bosi mwenyewe Majei. Lakini katika story mimi mwenyewe niko nao, lakini sijawahi kuifahamu. Yaani leo imekuwa kama ni surprise kwangu. Kwa hiyo wamejaribu kweli kuificha na imewezekana. Watu wengi hatujajua hichi kitu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuwa surprise sana na kitu kikubwa sana na nampongeza kwa sababu ni kijana ambaye alipambania ndoto yake mpaka kufika hapa ambapo tunapoona. Kwa hiyo ni amefanya kitu kikubwa ambacho inabidi apongezwe. Kwa hiyo kama mimi nampongeza, lakini pia natamani kuona anafika mbali zaidi kwa sababu hana baya mzee.
Sasa moja ya ngoma ambayo ilileta mafanikio makubwa sana kwa Meja Kunta ni ngoma ambayo ilifanya na Lavalava ambayo ilifanya revolution kubwa kwenye upande wa Singeli, lakini producer by Kenny. Na ni ngoma ambayo pia Lavalava ilimletea skendo kubwa sana. Nadhani ilimletea skendo ya kifo mpaka watu wakawa wamesema Lavalava bora utafuta kiki zingine. Lakini tumeona still sasa hivi Kenny watu wamemwelewa Lavalava na wamemwelewa pia Meja alikuwa na kitu gani ambacho alikuwa anakipresent. Lavalava ameachia ngoma mpya kabisa ya Singeli na amesema kabisa anaonyesha kwamba mziki wa Singeli unamuheshimisha. Nadhani kila interview anayofanya anasema mziki wa Singeli unamuheshimisha zaidi. Ukiwa kama producer official wa Singeli, kauli ya Lavalava kusema kwamba mziki wa Singeli anauamini sana sasa hivi na unampa nafasi kubwa, unaizungumziaje?
Ni kauli nzuri sana, ni kauli nzuri kwa sababu mwanzo wakati tunaanza kufanya Singeli hazikuwepo hizo kauli. Kwa hiyo nashukuru kuwepo hizo kauli na natamani ziwe nyingi nyingi zaidi, na kama amefanya hii ngoma aendelee kufanya ngoma nyingi zaidi kuhakikisha Singeli inafika mbali, kwa sababu ikienda mbali ndio sisi tumefanikiwa, ikienda mbali mwenyewe anafanikiwa, ikienda mbali Tanzania inafanikiwa. Kwa hiyo ni kauli nzuri na natamani kila msanii aizungumze hiyo kauli na akili kuwa Singeli ni mziki ambao leo hii ukibasti hata kwenye mziki hapa lazima watu enjoy Singeli.